Karibu kwa mjadala msikilizaji. Katika miaka ya karibuni siku hizi mitandao ya jamii imekuwa ndiyo njia bora zaidi kupata habari na mawasiliano. Lakini kasi ya kukua kwa mitandao hii ya kijamii iko na faida na hasara yake. Japo ni njia mwafaka kupata habari za ghafla, hata hivyo mitandao ya kijamii imekuwa na karaha zake. Kila uchao mitandao hii imelaumiwa kuleta malumbano, chuki, aibu na hata wakati mwingine kuchochea vurugu. Kwa mfano, kuna mwanamuziki mmoja pale Uganda alipata picha zake akiwa uchi kabisa wa mnyama zimesambazwa mitandaoni. Hapa Kenya mitandao ya kijamii yalaumiwa kueneza chuki za makabila baada ya uchaguzi mkuu. Hapo imekuwa vigumu, udaku umesambana hata kwenye mablogu Tanzania. Tunauliza, je, mitandao inajenga au inabomoa uthabiti wa kijamii? Hebu tusikie kwanza tathmini yake Leonard Mubali.
Ni sauti ya kompyuta wakati mtu anajaribu kuingia katika mtandao wa internet akitumia kompyuta za mezani ambazo zilikuwa ndio zinapatikana kwa urahisi wakati fulani. Wengi wanaotumia internet ni wale wanaotafuta habari kupitia mitandao ya kijamii, hasa hasa vijana. Mitandao ambayo imejipatia sifa siku hizi ni kama vile Facebook, Twitter, Skype, WhatsApp, Viber, Instagram pamoja na mingi mingineyo. Mitandao hiyo imesaidia kusambaza habari haraka na kwa urahisi kuliko ilivyokuwa kipindi kilichopita. Mbali na hayo, kuna wakosoaji wanaosema mitandao ya kijamii hiyo inatumiwa vibaya, ambapo watu binafsi hutuma taarifa za matusi, husambaza taarifa za kashifa na pia kutuma picha chafu. Henry Bonjerere ni mpiga picha na pia mshauri wa kujitegemea wa masuala ya mawasiliano mjini Kampala. Anasema kuwa mwanzo mitandao ya kijamii ilikuja na kishindo kwa vijana.
Social media, first of all, is exciting to many people, especially young people.
Anasema kwanza, mitandao ya kijamii inawafurahisha wengi, hususan vijana.
As a former
Yeye kama mhadhiri wa zamani wa chuo kikuu anakumbuka mitandao hiyo ilipoanza hapa ilikuja kwa kishindo.
came like a storm.
Pia na mbunge Simon Mulongo anaifagilia mitandao hiyo.
Kwanza kabisa mitandao ya kijamii imetuwezesha kuwasiliana vizuri sana na wenzetu kama vile Facebook ama Twitter na nyinginezo kadhaa. Ila tu kuna watu wengine ambao wanadhulumu mtandao hiyo, wanaitumia saa zingine hutumia vibaya kwa kuongea vibaya kwenye watu, na saa zingine huwa watu wanagombania kwenye mitandao hiyo, na kwa hivyo hapo ndio makosa hutokea.
Sema kuwa kila kizuri lazima pia kiwe na ubaya wake, na hivyo ndivyo mitandao hii ya kijamii ilivyo. Idara nyingi za serikali kadhaa hapa kama vile Wizara ya Maadili imekuwa ikichukua hatua dhidi ya watu fulani, hususan wasanii ambao wanajikuta katika hali isiyo ya kukubalika. Mfano, msanii mmoja wa kike kwa jina la kisanii Panado wa Basajja, yani Panado wanaume, alikamatwa na kile mahakama ilisema kusambaza picha chafu katika nyimbo zake ambazo nyingi hupatikana katika mtandao wa YouTube. Vile vile kuna picha za uchi za msanii wa kike mwingine mwimbaji Desire Luzinda baada ya picha zake za uchi kuzagaa katika mitandao ya kijamii. Yeye anadai kuwa mpenzi wake walioachana ndiye aliziweka huko, lakini aliitwa na polisi kujieleza. Kuna wale ambao muda mwingi huwa wako kwenye Facebook au Twitter ama WhatsApp, jambo ambalo waajiri wengi wanalalamika, wanaona inawaletea hasara. Lakini la muhimu ni kuwa mitandao hii ya kijamii imekuja na haitarudi nyuma.
Hapo ni tathmini yake Siraji Kalyango na sio Leo Mubali atakuja baadaye. Hata mimi niko kwa Facebook leo. Lakini mwajiri wangu leo anasema ni sawa tu, manake hilo tunajadili hilo. Katika studio zetu za Nairobi yuko Brian Njage, ni mwanablog wa Kenya. Tanzania Bwana Innocent Mungi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, na Yusuph Kileo, mtaalamu wa masuala usalama mitandaoni. Brian, kwa nini mnazua vurugu hii na mablogi yenu hii?
Wanichekesha mno. Wacha niseme kwanza, si hatuzui vurugu.
Kuna wale kati yetu
Huu daku daku mnaeneza
kuna wale kati yetu ambao wana hiyo vurugu, wana utukutu wao. Hao ndio wazua vurugu. Lakini wengi wetu tunafuatilia sheria, tunafuatilia vile inavyofaa na tuzui vurugu kabisa. Sio sisi, sio mimi.
Lakini kumbe habari mbaya ndio mnapenda kusambaza za uchi.
Wale ambao wanasambaza hizo habari mbaya, wacha niseme ni labda asilimia kama 10 hivi.
Umesikia hilo?
Lakini asilimia 90 ni wale ambao wanasambaza habari njema. Ukiangalia pia katika Facebook kuna wale marafiki wako kama 10 ambao ukiangalia picha zao labda kidogo unawashuku wao kweli kazi yao ni gani. Lakini labda una marafiki wengine kama 900 ambao picha zao ziko sawa, post zao ziko sawa, hauna tashwishi nao.
Yusuph Kileo, hawa wanablogi na matwitter wanashabikia sana huu uvurugu vurugu hizi na chuki na malumbano hawa.
Na ndio tunaposema kwamba kuna kila sababu ya kuangalia kwamba unapotumia mtandao basi uwe unaangazia pande zote mbili, kwamba uwe na matumizi salama na una vile vile huwa unaitumia katika kuleta manufaa kwako binafsi na kwa taifa ambalo linakuzunguka au kwa jamii ambayo inakuzunguka.
Nataka nikwende kwa yule Bwana Innocent.
Naam.
Aha. Ni kitu ambacho kimewapata nyinyi kwa ghafla kwamba mlikubalia mitandao ije ya kijamii ije, lakini kwa ghafla mkagundua kumbe hii nayo imekuwa ni kitu cha kuleta chuki kijamii, ikawapata tu kighafla.
Kwa bahati nzuri sana hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia mitandao ya kijamii kwa sababu ilikuwepo tangu zamani. Nafikiri Elo Angelo ulikuwa na pen pal zamani mkiwa mkiwasiliana, sijui kwa umri wangu sisi ilikuwa ni aina yetu ya mtandao wa kijamii, hata tukikaa chini ya miti tukizungumza. Ila sasa ile mitandao ya kijamii ya asili imepanda kwenye mtandao, imepanda kwenye teknoloji ambayo sasa kwa kutumia internet jamii mbalimbali zinakutana na kuongea. Zamani tukikutana chini ya miti, tukikutana kwenye mabaa au huku Dar es Salaam tunaita vilinge, katika kuzungumza masuala yanatuhusu, kuna kitu kinaitwa discipline, heshima na adabu kwa wale washiriki. Lakini kilichotokea labda kwa sisi hapa Tanzania, jambo ambalo tumeweza kushuhudia ni kupungua kwa gharama za mawasiliano, hususan internet, lakini pia na gharama za simu. Ziko simu mpaka za Tanzania shilingi 30,000 ambazo mtu anaweza kuaccess internet. Kwa hiyo kila mtu hata ambaye hakuwa amefikia wakati wake kuingia kwenye mtandao ameweza kuingia. Sasa kilichotokea imekuwa ni vurugu mechi, kwamba watu wote tumedandia treni kwa mbele ikiwa kwenye mwendo kasi. Kwa maana gani? Wenzetu Ulaya tangu mwanzo walianza kutumia kompyuta, tuseme typewriter, wakaja kwenye kompyuta, ndo wakaweza hata zikaja simu ambazo zina internet. Lakini sisi nchi nyingi za ulimwengu wa tatu pamoja na Asia tumedandia treni ikiwa kwenye mwendo wa kasi kuelekea inakoelekea bila kujua ilikotokea. Kwa hiyo tumejikuta Facebook mtu anajiunga. Nikiwauliza wasikilizaji wako ni wangapi waliangalia masharti ya kujiunga kwenye Facebook, au ndugu yangu aliyeko Nairobi hapo blogger akaniambia wakati anafungua blog yake aliangalia zile terms and condition, huku Kiswahili tunaita masharti na vigezo, aliviangalia anatakiwa kufanya nini? Unaambiwa
Anakujibu.
Wacha nikujibu Bwana Innocent. Kusema ukweli, zile terms and conditions ni watu chache sana ambao wanaweza kuzisoma wazimalize.
Ndio. Ndio.
Ni ndefu za chosha.
Na hapo ndo tatizo linaanzia.
Lakini wacha niseme hivi, ijapokuwa sikuangalia terms and conditions, nina zile media ethics ambazo nilisoma kwenye chuo kikuu nazielewa. Kwa hivyo pia napoenda kupost kitu naelewa hicho.
Asanti, tutarejea kwenu baadaye na haya maadili na nidhamu za mitandao ya kijamii punde tu baada ya muktasari wa taarifa. Endelea kutusikiliza. Imegonga saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki, ukiwa maeneo ya Goma, Bujumbura na Kigali ni saa 12 jioni saa za Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni ya leo, waandishi habari 10 na polisi wawili wameuawa kwa kupigwa risasi katika ofisi yao mjini Paris.
Wanafanyia jarida moja la vibonzo Charlie Hebdo. Msako mkubwa wa polisi umeanza kuwatafuta wahusika wa shambulio hilo, huku rais wa Ufaransa Francois Hollande akitaja mauaji haya kama kitendo cha unyama mkubwa. Uchumi wa kanda za bara Ulaya, hasa zinazotumia sarafu ya euro, wamedorora zaidi ni kufuatia kushuka kwa bei ya mafuta. Kamanda wa kundi la waasi wa LRA kutoka Uganda amejisalimisha kwa wanajeshi wa Marekani walioko Jamhuri ya Afrika ya Kati. Asante sana kwa kuendelea kuingia ama kuchangia katika mjadala wetu. Na hapo tulikuwa tunaangazia maadili. Brian, ni kwamba nyinyi hamfuati maadili yoyote, hamfuati masharti, hamfuati sheria. Wakati hasa unapoingia kujiunga na Facebook, unaingia tu na unaanza kuchagua na kueneza uvumi bila kufuata yale masharti.
Na hapo ndipo nadhani shida kubwa yatokezea, maanake watu wengi wakiingia kwenye mitandao hawaelewi kwamba kuna yale masharti ambayo wafaa kufuata kabla hujaanza kuyatumia. Cha mno ni kwamba nadhani tutafaa kuleta mafunzo, sijui yatafunziwa shuleni ama yatafunziwa wapi. Lakini kama vile mitandao ya jamii inavyokuwa, labda pia tunahitaji kwenda shuleni na tuweke katika curriculum ama syllabus. Ndo pia wanafunzi
Ni kweli kabisa.
endelea.
Nilitaka kuchangia hapo, samahani kidogo. Hilo ndo tatizo ambalo unajua wenzetu, nafikiri watu ambao wamekaa nchi za nje wameona watoto wakifundishwa kuwa responsible citizen, kwamba don't swear, usitukane, mtu mzima akiingia kwenye basi simama. Lakini tatizo tulionalo kwa mfano nchi zetu za Afrika Mashariki, sidhani kama hata wazazi wanajua watoto wao wako kwenye Facebook. Juzi juzi kuna mzazi alikuta binti yake ameweka picha hizo ambazo sitaweza kutamka ni za namna gani, lakini ni binti amemaliza chuo kikuu, mwingine ni binti yake mdogo kabisa, umri chini ya miaka 13, wakati Facebook inasema lazima uwe na miaka 13. Kwa hiyo ili swala la elimu, kama ndugu yangu blog unavyosema, ingependeza sana hata ukaanza kuliweka kwenye blog yako ikawa ndio kama bango lako kubwa pale.
Lakini nani atasoma jameni? Na blogi ni udaku, na huo ndio tunashabikia, sio Yusuf.
Wadakuze kwenye hili, wanatakiwa wadakuze.
Na ndio tatizo lililoko, kwa sababu sasa hivi unapoandika habari ambayo inaelimisha ama habari tunasema hard news, unapoandika zile habari ambazo ni serious, zinaelimisha, zinaleta mambo mazuri, watu wengi wanakuwa hawasomi. Lakini unapoleta habari fulani ya udaku udaku, umeweka vitu havifai vizuri, unapata viewers wengi, kwa sababu unakuwa kila mtu anataka kusoma.
Na bloga wanapenda hiyo kwa sababu ndio inawapa hits, wanaita hits.
Sasa hiyo inaleta shida.
Wacha niingilie hapo niseme nitasema kwamba unajua pia blog ni kama wanahabari wowote ule. Una wafuasi wako, una followers wako, unajua nina wafuasi kama milioni 1. Nikiandika hiki kitu milioni 1 itasoma, lakini nikiandika jambo lile lingine labda watu wawili watatu ndio watasoma na watashare. Kwa hivyo watu wanafuatilia ule mfuto kwenye watu wako wanakufuata. Kwa hivyo wakitaka ulete udaku ule, utapata mara mingi tutawapatia udaku ule na ndio watauchukua.
Na sasa ndio
Pengo ambalo limekuwepo Mungi ni kwamba hatuna sheria za udhibiti wa mitandao kama vile China inavyofanya.
Naam. Sasa ile ya China hata sisi tunaweza kuifanya, lakini sio njema sana, kwa sababu wenzetu wa China kwanza wameendelea, hatuwezi kujilinganisha nao. Ukiangalia internet penetration, kwa maana ya watu ambao wana uwezo wa kupata internet ni zaidi ya 79% ya wakazi wake. Sisi kwa mfano Tanzania ndio kwanza tunasema tuna watu takriban milioni 10 na ushee. Sasa population ya watu milioni 45, ukianza funga funga na kamata kamata ya mitandao, utakuwa hata ile kusudio la nchi hii kuweka kilomita zaidi ya 8,000 za mkongo wa taifa ili ziwanufaishe wananchi, utakuwa hujafanya lolote. Cha msingi,
Lakini kama zinazua vurugu jameni, inachochea chuki.
sheria zipo, sheria zipo. Kwa mfano penal code inasema ukisema uongo, unajua mtu akisema uongo hapo Nairobi mtaani hapo, akasema uongo au akatukana au akamsingizia mtu, si polisi wanamkamata? Vile vile kwenye mtandao sheria zipo, isipokuwa sasa hivi kwa mfano Tanzania ndo tumesoma kwa mara ya kwanza baadhi ya sheria ambazo sasa zitarasimisha baadhi hata namna gani makosa haya yanachukuliwa hatua, yanapelelezwa na kadhalika. Lakini sheria zipo, ni ustaarabu tu kama ndugu zetu sisi wa Tanzania. Labda niseme hili kwa wale ambao hawafahamu, baada ya kugundua kwamba bloggers wetu ni wanapenda kuendelea na kuwa vizuri, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa maana ya TCRA tuliwakusanya pamoja, Tukawapa semina jinsi ya kufanya, na tulimuita hata Bwana Mucheri kutoka Google akaja akawapa mafunzo siku nzima hapa kwamba wakitaka wafaidike kama bloggers wafanye hivi na hivi, na tunao ambao wamefanya vizuri sana, isipokuwa bado wako wachache. Kama alivyosema ndugu yangu Nairobi hapo, mimi naweza nikasema 95% kwa mfano ya bloggers duniani wanafanya very positive. Tanzania tunaweza tukasema karibu 75%, wamebaki 25 ambao hata hao wanaowatizama ni wachache sana. Ukiingia kwenye hizo blog kwa mfano za matusi, utakuta watu waliosoma pale ni 4 5, kwa sababu hata watu wengine hawapendi huo upuuzi. Kwa hiyo inaanza na consumers, watumiaji kuhakikisha kwamba tunadharau wale bloggers ambao wanaleta vitu vya kipuuzi. Hiyo ndo solution ya kuanza nayo.
Alafu watu wanasahau kwamba nchi ya Misri imeleta ilipo katika kuingia ile mambo ya revolution na nini, kikubwa ambacho kilichangia ile fujo yote ilikuwa ni mitandao ya kijamii, na hii imepelekea mpaka nchi ya Irani kuweza kujiratibisha kuangalia kwamba watawaangalia namna gani watu wao jinsi gani wa kutumia, na unapotumia vibaya ni tatizo.
Ni kweli, ingawa nchi nyingi duniani zisingependa, unajua swala la mitandao ya kijamii au matumizi ya internet ni swala la maendeleo.
Kabisa.
Ni swala la maendeleo. Wachina wao wamewakataza kabisa watu wao kwa sababu hawataki wapate hata hizo takataka ambazo sisi bado tunaendelea kuzipokea. Kwa hiyo njia sahihi, mimi nilikuwa nafikiria hata sheria zikiwepo zisiwe za kufunga funga kwamba Facebook kwa mfano mtu akiuliza nafasi ya TCRA kukomesha hali iliyopo, sisi tunaweza tukasema tunafuta hiyo mitandao ya kijamii isipatikane Tanzania.
Hebu tusikie Brian kama yeye angetaka wakati anaeneza udaku wa uongo ule ama kuweka picha ambazo ni za aibu pia achukuliwe, manake blog yake ifungwe.
Nina mambo mawili ya kusema katika jambo hilo. La kwanza, ukitazama katika mitandao mingi kama YouTube, Facebook, Twitter, ukipata mwenzako labda amepost jambo ambalo halikupendezi, kuna button ya kusema report user.
Yes.
Ukireport yule user, wale wenye YouTube, Facebook na Twitter wanaweza chukua hatua na kumblock asiweze kutumia ule mtandao tena.
Sawa sawa kabisa.
Ni wangapi wanajua? Manake sisi wote huwa tunachukua tunaisambaza.
Ile ndo nasema
Nikipata hii, hebu angalia, yuko uchi bwana, hebu muangalie.
Hapo ndo maana elimu inatakiwa sana, na ndio maana nilikuwa nasema serikali zisingependa kufuta hivi vitu, zingependa viwepo, lakini tuanze kutoa elimu, lakini pia tuwadiscipline wale wenzetu.
elimu ni muhimu.
Kwa mfano blogger mwenzangu Nairobi hapo, wewe ukaamua yule mtu yoyote ambaye anakuletea, wengine si wanakuletea picha bandika hii, sisi huku tuna picha zinaitwa kantangazo.
Aha. Ni kweli, ni kweli.
Unakuta mwanadada mzuri na elimu yake amevaa nusu uchi, anakwambia kantangaza, yani ukimweka wewe unampa promo tunaita huku. Sasa wewe kama zile ukizikataa, mimi sifanyi promo ya kudhalilisha wanawake, watu wengi watakuiga na wewe.
Na ni kweli, ni kweli. Na tufanya hivyo katika blog yangu naweza sema sifanyi hivyo.
Na italeta na
Kwa hivyo ukinitumia picha kama hizo na nimetumia hapo awali, siwezi zipost kabisa.
Lakini hizo ndizo hits kubwa. Hizo ndizo zenye
Zinapata wafuasi wengi.
ndio.
La pili, hapa Kenya tuna organization inaitwa Bloggers Association of Kenya. Organization ile inahakikisha kwamba kama wewe ni blogger wafaa kuingia pale, unafanya registration, alafu kila mwaka tukutana na kuhakikisha kwamba tunaenda katika njia inayofaa. Ningetaka kuona kila blogger katika Kenya anaingia pale, ili pale ambapo unapata blogger moja anapoteza njia, polisi pia wakitaka kufanya investigation wanaweza jua ni blogger yupi.
Unajua Bwana Innocent, kabla sijakuja kwa ngoja tu kwanza tusikie Leonard Mubali kuhusiana na mitandao ya kijamii hapo nyumbani, kisha nitakuja kwako Innocent kuhusu swala fulani.
Naam. Ndio.
Kwako Leonard Mubali.
Sawa sawa.
Kuanzia miaka ya 90, matumizi ya simu za mkononi kwa nchi za Afrika yalianza kuongezeka, huku ripoti ya shirika la kimataifa la mawasiliano ya UN International Telecommunication Union ikionyesha Afrika kuwa na idadi kubwa ya watumiaji na soko kubwa la simu za mkononi, huku watumiaji wa simu hizo wakifikia idadi ya zaidi ya watu milioni 400. Kwa mujibu wa ripoti ya soko la mtandao duniani World Social Network Users ya mwaka 2013, inakadiriwa kuwa kila kati ya watu wanne duniani, mmoja kati yao lazima anatumia mitandao ya kijamii, na kwamba ifikapo mwaka 2017 duniani idadi itaongezeka ya watumiaji kutoka bilioni 1.47 hadi bilioni 1.73, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 18.
Kutokana na ongezeko hilo, nchi za bara la Asia na Pacific zitaongoza kwa kuwa na idadi ya watumiaji wengi, huku Mashariki ya Kati na Afrika zikifuatia kuwa na watumiaji wengi pia. Katika nchi za Afrika Mashariki, hali kadhalika, ongezeko la watumiaji wa mitandao ya kijamii limekuwa kubwa. Tanzania ni moja kati ya nchi zenye kasi kubwa ya ukuaji wa matumizi ya mitandao ya kijamii. Watumiaji wake milioni 7.5 wa mwaka 2012 hadi mwaka 2013 waliongezeka na kufikia milioni 9.3 kwa mujibu wa ripoti ya Tume ya Mawasiliano ya Tanzania. Nchi hizi za Afrika Mashariki watumiaji wake wanaongezeka kwa kasi. Nchini Kenya pia mijadala mingi ya kijamii uwanja wake mkubwa ni katika mitandao ya kijamii, ambapo kwa uhuru kabisa kupitia mitandao ya Facebook, Google, YouTube na mitandao mingine watu hujadili kila wanachotaka bila kujali uzio wa kisheria. Mitandao hii ya kijamii katika miaka ya hivi karibuni imekuwa moja ya mbinu muhimu ya kimawasiliano iliyotumika katika harakati za mapinduzi ya kisiasa katika nchi zilizo nyingi huko Mashariki ya Kati na hata barani Afrika, kama ilivyotokea wakati wa kuangusha utawala wa aliyekuwa rais wa Libya Kanali Muammar Gaddafi, kwani mitandao ya kijamii ilitumika kwa kiasi kikubwa katika ushawishi na kupanga harakati hizo. Lakini bado uhuru huo wa mitandao ya kijamii katika nchi za Afrika Mashariki umeanza kuwagusa hata baadhi ya wanasiasa na viongozi wa nchi, kama ilivyotokea hivi karibuni nchini Kenya, ambapo hatua za kisheria zilichukuliwa dhidi ya mtumiaji aliyedaiwa kumkashifu Rais Uhuru Kenyatta. Waswahili walisema mzaha mzaha hutumbua usaha. Je, nini kifanyike ili kukomesha hali hii?
Aha, ndiyo maana nauliza pale nyinyi kina Innocent, kama nachukulia hasa dola za usalama, pamoja na pia Yusuph Kileo anaweza kuchangia.
Naam.
Yusuf kwanza, kwa sababu wewe ndiye mtaalamu wa masuala ya usalama mitandaoni. Dola za usalama, kwa mfano maafisa wa polisi wanauelewa kuhusiana na usalama wa mitandao ya kijamii, ama ni kitu tu kimewapata, hawaelewi, hawajapata mafunzo?
Ukweli wa mambo ni kwamba kwa sasa hivi, kutokana na kwamba hichi kitu kama kinavyozungumzwa ni kitu ambacho kimekuja kwa kasi na ni kitu kipya. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kuongeza uelewa wa masuala haya, na ndio maana sasa hivi kuna kitu kwa Tanzania, kuna kitu ambacho tunasema kwamba capacity building, kuwaongezea uwezo wale watendaji ambao wanasimamia masuala kama haya, ikiwa ni pamoja na majeshi ama vyombo vya ulinzi na usalama na kadhalika. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni kipya na sasa hivi uelewa bado unaendelea kukuzwa kwa namna tofauti tofauti, ikiwa vile vile kuna program mbalimbali sasa hivi kupitia TCRA ambazo ni nzuri sana zinaendelea, ambazo zinashirikiana na jeshi la polisi katika kufanya awareness program. Tunasema kwamba kuongeza uelewa kwa wale watumiaji katika ngazi ya chini, kuhakikisha kwamba wanajua matumizi salama ya mitandao. Lakini sasa changamoto ambayo mimi naiona ni kwamba watu wengi wamekuwa kipindi kifupi kilichopita kwamba wanakuwa bado wanakuwa na ugumu wa yani taarifa kama hizi zinapokuwa zinapelekwa, watu wengi wanakuwa wanashindwa kuzifuatilia. Ni tofauti na taarifa ambazo zinakuwa zinapopelekwa au taarifa nyingine za udaku udaku zinakuwa zinapelekwa, ambayo inapelekea mpaka baadhi ya vyombo vya habari inakuwa inatamani inakuwa inapata kusuasua kuripoti taarifa kama hizi. Lakini jitihada kwa upande wa Tanzania ni kubwa na ni nzuri na tunaendelea vizuri sana kiukweli. Na tunategemea baada ya miaka kama miwili hivi ya baadaye hali itakuwa ni nzuri zaidi ya hapa ilipo sasa.
Kuna swala lingine, manake kwa mfano hapo nyumbani Bwana Innocent Mungi, ni kwamba kutakuwa na zile kampeni, na unajua swala la kisiasa likianza mablog yanaingia, hasa kuna mablog ya upande huu, kuna mablog ya upande huu.
Naam.
Hili ni swala ambalo pengine mna hofu nalo, manake itakuja hadi mnashindwa kudhibiti, manake inaleta mihemko ile ya kisiasa.
Hapana, tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri, na kama mlisikia kwenye mwezi Disemba tuliwakusanya bloggers wote Tanzania na tumewawezesha kama ambavyo Kenya wana Bloggers Association na hapa imeanzishwa, lakini sisi tulikaa nao kwa siku nzima na kutengeneza guidance kwa ajili ya uchaguzi. Tumewapatia na wote watapaswa kuripoti kwa mfano shughuli za uchaguzi.
Asante.
Naam.
Asante, tutakuja tu kwako baadaye punde tu baada ya muda si muda. Endelea kusikiliza BBC.
Saa 1:15 saa za Afrika ya Mashariki, 12:15 Afrika ya Kati. Taarifa ambazo tumekupa ni kwamba waandishi wa habari 10 na polisi wawili wauawa kwa kupigwa risasi kwenye ofisi yao mjini Paris, Ufaransa. Hapa nyumbani, kamanda moja wa jeshi ama wapiganaji wa LRA kaskazini mwa Uganda amejisalimisha kwa wanajeshi wa Marekani walioko Jamhuri ya Afrika ya Kati. Uchumi kanda ya bara Ulaya na umeendelea kutetereka ni kutokana na kushuka kwa bei ya mafuta ambayo imeshuka kwa sasa chini ya $50. Aha, nikiangalia Soti Thomas kwenye Facebook yako unasema ni kweli mitandao ya kijamii inachangia sana kuzua vurugu kwa sababu watu ambao hawatumii mitandao hii au kupashana habari pamoja na kuwasiliana, badala yake wao wanatumia kinyume kuzusha maneno ya uongo, uchochezi ambao unaweza kuhatarisha usalama katika sehemu husika. Ni kwamba kina Brian mnaweza kuhatarisha hata usalama wa taifa.
Nadhani hapo kidogo tumezidi, lakini labda kuna ukweli hapo. Nikitazama labda katika hate speech hapa Kenya, imezidi sana. Manake wakati ambako kuna kura tunaona kwamba watu wengi wanaenda Facebook wanasema nyinyi katika kabila hii mwezi shinda, nyinyi katika kabila hii mnafanya hivi na vile. Ni kweli inaweza hatarisha usalama. Lakini wacha niseme pia hapa Kenya nimesikia polisi wakifanya training ya cyber crime unit. Kitengo kile kinafaa kuhakikisha kwamba wanaotumia mtandao wanafuatilia sheria za kitaifa. Watu kama wajui, simu yako, kompyuta yako, kidude chochote ambacho unacho kina a unique number ambayo inaweza iko unique kwako peke yako. Kumaanisha kwamba ukifanya jambo lolote katika mtandao, polisi wanaweza kuja na wajue wewe ndio ulitumia simu yako na kufanya jambo lile. Kwa hivyo
Naweza kusaidia hiyo namba hapo, ndugu yangu blogger. Watu wote wanaotusikiliza wanaweza wakaingiza kwenye simu yao ile tunasema nyota alama ya reli 06 alama ya reli, au kwa Kiingereza ni *#06#.
nisaidie.
Utapata ile unique number ya chombo chako, na kama unatumia hata kama ni internet, IP address inakuwa inalinganishwa na hiyo. Kwa hiyo vyombo vyote vya usalama vinakuwa vinafahamu ni nani mwenye simu gani, kwa jina gani, anatumia email gani, na vile vile anatumia mtandao gani wa kijamii. Inafahamika kabisa.
Kwa hiyo watu wanabidi wawe waangalifu.
Tunaweza kuwa tunawapa wanablog mafunzo, lakini ikija tuseme kama trending saa hii na trending, kitu ambacho kina trending wakati siasa hasa zimechacha, Mungi hautaweza kudhibiti hili.
Ni kweli na tunaweza kudhibiti kwa sababu tumekaa nao na wamekubali kabisa kwamba wana nafasi kubwa katika jamii ya kuweza kuleta amani na usalama kwenye nchi, na wenyewe wakakubali kwa hiari yao, wakaunda chama chao, na kwamba wataanza wenyewe kupeana discipline kwamba mtu fulani akifanya jambo hili watamkemea, lakini pia ikiwezekana hata watamshem, kwa maana ya kuwa na ukurasa wa kushem blog fulani na mambo ya kipuuzi, haija balance story zake.
Itakuwa ni chuki na vurugu kabisa.
Na bahati mbaya, nafikiri ndugu yangu blogger Nairobi atakubali, baadhi ya wachache sana ambao ni bloggers, of course sio lazima uwe na profession ya uandishi wa habari, lakini wengi ambao ni waandishi wa habari wamekuwa wakifuata taratibu, na hata wale wenye passion ya kuandika wamefuata taratibu. Tuna wale ambao wanafanya, unajua pia mtandao ya kijamii ni mahali ambapo strategically au kimkakati unaweza kutumia kufanya jambo lolote ulilokusudia. Sasa hawa ndio wenye matatizo ambao wengine wanafikiri watumie fursa ya kufanya ndivyo sivyo na kuleta madhara kwenye jamii, na tumeona madhara mengi sana.
Lakini Yusuph, unaweza kudhibiti mawasiliano ya watu kwenye Facebook na Twitter kweli?
Unaweza kuwadhibiti.
Unajua, kuna uwezekano wa kudhibiti kwa sababu kama ulipoweza kueleza mwanzo kwamba kila mtu ambapo anapotumia mtandao, kama ni kwa simu, kama ni kwa kompyuta, kila mtu ana unique number, yani unaweza kutambulika wewe ni nani na uko wapi na unatumia katika mustakabali upi. Kwa hiyo ni kitu tu cha kwamba watu wanatakiwa wawe makini na kujua kwamba si kitu ambacho unaweza ukafanya ukategemea kwamba watu hawatafahamu.
Tatizo ni kwamba sisi huingilia kati wakati mambo yameharibika kabisa.
Watafahamu.
Nikitumia
Tatizo
Na ndio maana sasa hivi nachoweza kusema ni kwamba nilikuwa naongea hapa na mwenzangu Bwana Innocent, nikamwambia kwamba kikubwa ni kwamba hii program ambazo zipo kwa Tanzania labda na nchi nyingine za Afrika Mashariki zijaribu kuiga, kwamba kuna kitu tunaita awareness program ya kuwaongezea watu uwezo.
mfano
Unajua siku zote makosa mengi yanapotokea ni kutokana tu na uelewa mdogo. Unakuta mtu anafanya jambo, mwingine hata hajui kwamba anachokifanya ni kosa. Kwa hiyo program ya kwa upande wa Tanzania ambayo inafanya kazi vizuri sana ya kuwaongezea uwezo wale watu kujua kwamba unapofanya hivi ni kosa, unatakiwa ufanye hivi, hili sawa, hili si sawa.
ni iko mifano Kileo. Kwa mfano hata watu wanaotusikiliza sisi tumeweza kutambua hapa, kwa mfano watoto wa kike kwa maana ya wasichana ambao wamemaliza universities wanatafuta kazi, wengi wamekuwa hawapati hata majibu ya barua za kazi zao, kwa sababu siku hizi kuna kitu kinaitwa character profiling, yani unatafuta wajihi wa mtu kwa kutumia nini anafanya kwenye mtandao. Sasa tumekuta wadada wengi, watu wanatafuta kazi, ana qualification nzuri, lakini unapoingia kwenye wajihi wake, ile profile yake as a person, kama mtu, unakuta ameandika, ameweka picha za ajabu, anapiga picha yuko bar, yuko wapi, na hizi ndo bloggers wanazipenda kweli, amevaa nguo za ajabu ajabu.
Manake ndizo zinapendeza, zinatupendeza sasa.
Saa 8 usiku kila siku yeye anakuambia leo niko baa hii, niko hapa nakula bata. Huku Tanzania kula bata ni kula starehe. Kwa hiyo unakuta zile baadaye zina athiri mtu. Unajua huyu huwezi kumwajiri. Kwa mfano unatafuta mtu wa kufanya kazi ya kufundisha watoto wa shule ya awali, lakini kila siku ameweka picha hizo. Tuna kitu tunaita pia dirisha dogo la usajili, ile mtindo wa kina mama kuacha kifua nusu wazi. Sasa huyu anatakiwa akafundishe watoto.
Ni fashion. Ni fashion.
Ni fashion, lakini ujihifadhi. Mtoto wa kike anashirikiana na Mungu kuleta uumbaji duniani.
kweli, na kwa wale ambao watambui, wazungu husema the internet never forgets. Ukituma kitu leo katika internet itaishi hapo na ishi hapo, ufe uiache hapo.
Yes. Hakitoki.
Kwa hivyo chochote kile ambacho unafanya katika mitandao unafaa kujua kwamba kitakufuata baadaye. Sasa unaweza kuwa miaka 20 labda hujamachua vizuri, lakini ukishafika miaka 25 utafuta kazi, huenda katika ule
Yeah.
Unajua mimi huwa wana blog na wajua, kwa mfano jezi lako, maandishi ambayo umeandika
wataka kuyasoma kwenye redio, soma tu.
sitayasoma manake
Usisome, usisome.
Hii maandishi yenyewe ni paradox, ni paradox.
inatisha, yanatisha. Sasa kwa blogu sasa mnaona
Wajua kwamba sisi kama wana blog, wengi wetu huwa vijana vijana. Wengi wetu tumetoka shule hivi majuzi, labda ni katika ile njia ya kujistaarabisha, wajua. Lakini wengi wetu hupotea.
ndio maana inaingia pale kwa mablogu. Hawa vijana na ile yale mihemko ile.
Sasa hiyo kweli, hiyo staarabu yao wanaingiza pale, wataka wenzako waone leo nimeenda na wenzangu, nikaenda kule Mombasa, nikapati, nikafanya nini nini, nikaenda swimming pool. Unataka wenzako wajue hivyo, lakini hicho hakifai. Ndio maana nasema tunahitaji kuanzia mafunzo haya hao watu wakiwa watoto. Wakishafika katika ule umri ambao wanatumia blogu, washatambua nafaa kufanya hivi,
Sawa sawa.
Sasa mtoto
nafaa kufanya hivi.
Na wanajua
atajuaje Yusuph kuhusiana na internet, Twitter? Huyu mtoto wa shule ya msingi.
Ndio wazazi wana jukumu, kwa sababu sasa hivi mfano Uingereza wana nani maalum kwamba kuna wanaelekezwa hata jinsi gani masuala ya bullying, cyber bullying, jinsi gani uripoti, ufanyeje, labda kuna message kama mtu amekutukana kwenye simu hutakiwi kumjibu.
wazazi pia. Yes, uwe responsible citizen.
Kuna mtu ambaye namba ambaye hauifahamu, si vizuri ukapokea.
Amekutumia message usijibu.
Una mtu anapokuuliza taarifa zako wakati namba ni ngeni, usijaribu kujibu. Unajua wenzetu katika nchi zilizoendelea wana mifumo ambayo inasaidia kuelekeza watoto wale jinsi gani waende, kwa sababu sasa hivi swala la cyberbullying
Hata
Ni
limekuwa tishio.
wazazi
kwa sababu mpaka wazazi wanaelewa hii mitandao ya kijamii, lakini mzazi aliyeko kule vijijini hata haelewi hii Facebook na Twitter ni nini.
Kwa sasa hivi hao wazazi watakuwa sio wazazi ambao wanakwenda na wakati, kwa sababu hata vijijini, kwa mfano Tanzania tuna network nzuri sana ziko vijijini huko. Kama mzazi hufuatilii kujua mtoto wako anafanya nini. Kwa mfano mimi mke wangu aliingia kwenye Facebook na social media zote baada ya vijana wetu kuwa na zaidi ya miaka 18 na kuanza kukuta wana weka picha hizo za ajabu, unaambiwa huyu ni mtoto wa Innocent Mungi. Mimi nilikuwa wengine na wakana kabisa, hata na wakataa urafiki, lakini baadaye ilibidi tuwa discipline, kama unatumia jina langu you have to change. Lakini pia sitaki mtoto wangu ambaye namlipia school fees, ukiweza kujilipia school fees you can, unaweza kuweka picha yote unayotaka. Kwa hiyo mzazi ndo mwalimu
Sio udhibiti
Ana
wa kwanza.
ambao unapinga hapa Mungi.
dhamana kubwa, kwa sababu tunasema
Naam.
Huu sio udhibiti ambao unasema haufai.
ile
Udhibiti unaanza nyumbani, tusingojee taasisi kama TCRA au UCA au UCC kule Uganda waweke sheria. Udhibiti unaanza nyumbani na wazazi, lakini pia fuatilia watoto wako, unajua kabisa hali halisi, unasoma magazeti, hizo blog wewe mwenyewe unaziona. Hata sisi kuna magazeti yanaitwa magazeti pendwa. Kuna magazeti mimi nilikuwa siyajui. Magazeti pendwa ni design hiyo hiyo ya blogs ambazo za kuweka vitu vinaitwa vimekorombezwa vya kufanya mtu atake kuvisoma.
Yamekaa na miko, yamekaa na miko.
Utavutiwa kwa sababu unaona picha ya msanii mwenye heshima mzuri unayemfuatilia kwenye sinema amepiga picha, alafu unakuta kichwa cha habari kimeandikwa mimi huwa sivai nguo ndogo.
Asante. Kwanza tu hebu tupate Wakenya wanasema nini kuhusiana na masuala haya ya mitandao ya jamii.
Naona watu watumii mtandao wa kijamii vizuri, kwa sababu kuna watu pale ambao wanaweza kueneza habari mbaya kupitia mtandao wa kijamii. Mi naona serikali inafaa ianze kudhibiti mtu ambaye anaweka maneno ambayo si ya kweli ama ya kueneza chuki tu, anafaa ashikwe na serikali inafaa ichukue hatua.
Nafikiria mitandao ya kijamii inatumika vibaya kwa sababu watu wengi wanaitumia kueneza chuki na ukabila. Nadhani serikali inaweza weka mikakati kuangalia vile watu wanatumia mitandao, kama kufunga wale wanaitumia vibaya.
Inatumiwa vizuri, lakini wengine wanatumia vibaya, hasa kueneza chuki na propaganda zisizofaa. So tuna serikali inaweza ingilia kati ili waweze kuchunguza hasa wale watu wanaeneza propaganda, kwa sababu inaweza sababisha vita.
Aha, huyu Mbaga Karim kutoka pale Mbezi naye anasema kwenye Facebook, mitandao ya jamii huwa inaweza kuelimisha na pia inaweza kusababisha vurugu kwa kuwa watu wengi wenye umri tofauti tofauti hutumia sana. Inategemea wewe unaingilia upande gani, ni taarifa gani ambazo zinakufaa. Lakini anasema uwepo udhibiti wa mitandao ya ni kwamba hii ndio silaha mpya sasa, manake unajua sasa tumekuwa tukidhibiti taarifa ya habari. Mimi siwezi sema lolote, kutangaza lolote, lakini ni silaha mpya hii kina TCRA. Hii ni silaha mpya hii.
Ni kweli, na wanajikamaflage kwa sababu wengine, unajua kuna jambo limejitokeza ya watu kujiita unanimous, hayafahamiki, lakini kimsingi hakuna jambo linafanyika kwenye mtandao bila kufahamika. La sivyo dunia ingekuwa mahali pagumu sana pa kuishi. Wote wanafahamika, na jambo la msingi ni kwamba watu wapate elimu, na wakati sheria inachukua mkondo wake kama ambavyo tumeona Kenya, basi watu wasishangae kwamba kutokujua kwamba ni kosa kufanya jambo fulani sio zuio la wewe kushtakiwa. Kwa hiyo ni watu wajihadhari.
Na watu
Labda tu ya mwisho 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 tukimaliza na mjadala wetu Yusuph, hii mitandao mabilogi haya tuyaamini kweli?
unajua kuna ambazo zina reputation nzuri, yani kuna zile ambazo hata kwetu hapa zinafahamika kwamba hizi bwana, ukisoma hii habari inakuwa imethibitishwa, iko vizuri, imeenda vizuri.
Zipo zinafahamika.
Lakini kuna zile ambazo wao wanaibuka na kuandika tu vitu ambavyo vitu hawajaviangalia sawa sawa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba zote zisiaminike. Kuna ambazo zinatakiwa kuaminika na kuna zile ambazo kwa kweli kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba
Tumwamini, tuwaamini nyinyi kina Brian?
zinaharibu jamii.
Acha niseme venye nilisema mara ya kwanza, wengi wetu tuwafaa kuaminika. Na ukiangalia katika hapa Kenya, zile blog ambazo zimeweza kushinda awards, hapa Kenya tuna awards za bloggers, ni zile blog ambazo zina wafuasi wengi kama ya Bikozulu, kama ya Magunga, kama ya Stori Zetu. Hizo ni blog ambazo zina watu wengi na zinafuatilia sheria vyema.
Asante.
Kwa hivyo tunafaa kuaminika.
Dakika mbili tu Innocent Mungi, kwa sababu nyinyi ni mamlaka ya mawasiliano, ziaminiwe ama blog yaaminiwe?
Kuna haja ya kuzijengea mazingira ya kuwaziamini, na sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania hapa Tanzania tulikuwa watu wa kwanza kuzitambua na kuwataka wajisajili na kupata mafunzo, na ni sehemu ya maisha ambayo tunaweza kujifunza. Mimi nimefanya kazi nyingi sana kwa miaka zaidi ya 30, lakini kwa kutumia hizi blogu nimeweza kujifunza na watu wengi zaidi wataweza kujifunza.
Asante.
Kwa hiyo tuziamini.
Asante sana. Ni Bwana Innocent Mungi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania.
Asante.
Amekuwa vile Yusuph Kileo, mtaalamu wa masuala ya mitandaoni, na mwanablogu Kenya Brian Njagi. Mimi ni Ng'endo Angela, asante kwa kutusikiliza. Amesimamia matangazo haya Moliro Telewa, mitamboni David. Usiku mwanana.